Na mtazamaji, baada ya mvutano mkubwa usiku wa kuamkia leo kuhusiana na kukamatwa kwake Matiangi, kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Odinga ameweza kukashifu shambulio hilo la polisi dhidi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi. Muda mfupi baada ya kuwasili katika makazi ya Matiangi huko Karen, ODM aliweza kukosoa hatua hiyo ikiitaja kuwa ya kishenzi na ya kiuchawi. Alihoji ni kwa nini vyombo vinavyohusika vilisubiri kuvamia makazi yake usiku badala ya kusubiri kusuluhisha suala lao kisheria na mchana. Raila pia aliapa kuungana na viongozi wengine katika mkesha wa usiku huo ili kuhakikisha usalama wa Matiangi na wa familia yake. Aliendelea na mashambulizi yake dhidi ya serikali akibainisha kwamba mashambulizi dhidi ya CS huyo wa zamani yalikuwa ushahidi wa uharamu wa serikali ya Ruto. Nikinukuu maneno yake, tuko hapa na tutasimama na Matiangi na mtu mwingine yoyote kuhakikisha kuwa sheria za nchi hii zinaheshimiwa, alisema kinara huyo wa ODM. Ikiwa Matiangi amefanya uhalifu unaohalalisha kukamatwa kwake, jambo ambalo linafaa kuwekwa hadharani na kujulikana kwake, wazo hili la kuwakamata wazee saa hizi za usiku halikubaliki, Odinga aliweza kuongeza. Sababu ya jaribio la kukamatwa kwa Matiangi kulingana na waziri mkuu huyo wa zamani bado halijaweza kubainika, kwani si polisi wala timu yake ya wanasheria waliokuwa na taarifa kamili kuhusiana na hilo. Uvamizi wa Jumatatu Februari 8 katika nyumba ya aliyekuwa waziri mkuu ulifanyika wiki mbili baada ya kundi la viongozi wa zamani waliohudumu katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukashifu utawala wa Rais William Ruto. Katika mkutano wao wa kwanza wa hadhara tangu kuondoka kwa Kenyatta, vigogo hao wa zamani walionyesha utawala wa Kenya Kwanza kama mdogo na kuwaeleza kama waliodhamiria katika vitendo vya kuwatetea. Hafla hiyo iliyofanyika nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa elimu George Magoha baadaye ingefuatiliwa na mchakato wa marekebisho ya aliyekuwa Rais Uhuru na baadhi ya wafuasi wake mashuhuri. Matiangi aliyekuwa katibu mkuu Karanja Kibicho waliona usalama wao ukipunguzwa kutokana na kile Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome alieleza kama mchakato wa upatanishi ndani ya huduma ya polisi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ukiweza kufuatilia habari hizi zangu,